26 Matendo 9. Nani aliyekuwa anapingana na Yesu?
Matendo 26:9 inasema, 26:9 Matendo ya Mitume inasema hivi: kweli mimi
Inasemaje? Inasemaje baba Kesa? Naam. Ndio.
mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina la Yesu Mnazareti.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Unaona, Paulo kathibitisha mwenyewe ndiyo aliyekuwa anapingana na Yesu, sio Muhammad.
Naam.
Acheni uongo. Lakini sasa mimi hebu kwanza tusome haya ya Qur'ani. Qur'ani 48:29. Mwenyezi Mungu anasemaje? Sikiza, Mwenyezi Mungu ndiye anayesema.
Qur'ani 48:29 inasema hivi: Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndio. Inasemaje? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ehe.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Ehe. Ndio.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Ehe. Ndio. Inatosha. Kwa hiyo Mungu ndio shahidi wa kweli kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposema Muhammad ni muongo, hujatoa uongo. Zinatosha dakika 5 hizo zitanitosha kabisa. Sasa kitu kingine ambacho nataka kukumbusha, kanukuu ile swala la hija, alafu akachomekea chomekea maneno kwa sababu nimebakisha dakika 5, muda hautoshi. Ila akasema Waislamu wanaabudia jiwe. Hakuna sehemu iliandikwa wanaabudia jiwe. Hakuna. Na kama haja ya sana soma hapo anaruka anaenda kusoma sehemu nyingine. Sasa mimi namuuliza Mungu, kwani Mungu hapa naona wanalalamikia jiwe, Biblia inasemaje? Naomba nisomee kitabu cha Mwanzo sura 28 anzia 16 au nenda 22 kabisa. Sikiliza Mungu anasemaje?
Mwanzo 28
Kwa sababu jiwe lile Hajar al-Aswad lenyewe ni shahidi. Kwa hiyo unaenda unalibusu, litakuwa shahidi siku ya kiyama kwamba huyu alikuja kutekeleza ibada ya hija, ni shahidi. Ni shahidi. Soma.
naanza 12.
Anacheka kwamba jiwe linaweza kuwa shahidi.
Naam.
Ehe.
Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni.
Ndio. Ndio. Anzia nenda 22 moja kwa moja.
22 moja kwa moja.
Naam.
22 nasema, na jiwe hili, jiwe hili, jiwe hili,
Ndio. Sasa sikiliza, huyo ni Yakobo. Huyo ni Yakobo Yesu. Jiwe hili hili, ehe.
jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
Ndio. Nililolisimamisha kama nguzo, sio limekalishwa, limesimamishwa kama nguzo.
litakuwa nyumba ya Mungu, litakuwa nyumba ya Mungu.
Rudia tena, itakuwa nini? Tunaona jiwe la Mkaba kule ni nyumba ya Mungu, na hapa Biblia inasema jiwe hili, huyo ni Yakobo, itakuwa nyumba ya Mungu. 24 Yoshua, 24 Yoshua, soma 26, 24 26.
Yoshua 24:20.
Niliposema jiwe itakuwa shahidi, na ushahidi kwenye mkweli mwaminifu pale, ushahidi ninao, lakini kwenye Biblia kwanza tutakalo thibitisha.
Naam, ndo hapo hapo Yoshua. Twende kwanza kwenye Biblia 24:26.
Inasemaje? Inasemaje?
Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Mungu, ehe, Torati.
Akatwaa jiwe kubwa
Sikili, akatwaa jiwe kubwa, ehe, akalisimamisha huko, ehe.
akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na mahala patakatifu pa Bwana.
Endelea.
Yoshua akawaambia watu wote,
Watu wote Israeli wanaambiwa, tazama jiwe hili, jiwe hili itakuwa shahidi juu yetu.
tazama, jiwe hili, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu,
Sasa kwa mujibu wa maelezo ambayo umeyaleta hapa, jiwe ni shahidi, sio linaabudiwa. Maliza.
kwa maana limesikia maneno yote.
Kwa maana maneno ya unaona, imesikia maneno ya Mungu, na ndio maana kule akitukuzwa Mwenyezi Mungu jiwe linajua ni shahidi. Lakini kuna vitu vingine akaja akavichomekea, akaja akasema Muhammad kalogwa, vitabu vya kanisa, soma hicho.
Twende katika kitabu kinachoitwa Pasto Mkorofi.
Tunaenda kanisani, soma baba, hamna kukataa kitabu hapa.
Twende kanisani. Inasema hivi, Yesu amerogwa.
Inasemaje? Yesu amelogwa, endelea.
Siku moja Yesu alirogwa, akapagawa, akawa hajui anachosema kama imetoka kwa Roho Mtakatifu au kama imetoka kwa Shetani.
Ndio. Ehe. Maliza, maliza.
Kisha
Kisha Wakristo hicho kanisani hicho. Hamna kukataa kitabu hapa.
Yesu aliingiwa na pepo mbaya, akapagawa, akawa na wazimu, akaruka akili.
Ehe. Yesu akaingiwa na pepo mbaya, akapagawa, akawa na wazimu, akarukwa akili.
Baadaye malaika kutoka kwa Mungu akamsaidia.
Baadaye akaja akamsaidia, sio hapo.
Unataka kuuzani wewe, badilika wewe. Wenzio siku hizi tuna elimu. Sasa kuna jambo lingine nataka kumalizia, dakika hazitoshi. Mpe. Angalia kwani cha Uislamu hizo cha kanisa. Akasema Muhammad hajui kusoma, hakuna Mungu ambaye anaweza akamtuma mtu ambaye hajui kusoma. Kwani Yesu kusoma shule? Waambie alisoma hadi ngapi? Tusome maandiko. Hebu nisomee kitabu cha 6:45 Yohana. Na linukuu mwenyewe juu kwa juu, lakini wewe soma 7:15 Yohana.
7:15 Yohana.
Soma 7:15 Yohana.
Tayari nimeshaipata.
Inasemaje?
7:15 Yohana inasema, 7:15 Yohana inasema, Wayahudi wakastaajabu kusema, amepateje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Sikiliza, wasema mtume hawezi kutuma ambaye hajui kusoma. Wewe. Inasemaje? Wayahudi. Wahe? Ambaye hakusoma, hata Yesu naye hakwenda shule. Na ukisoma 6:45 Yesu mwenyewe anasema kwa maana imeandikwa, watakuwa wamefundishwa, kwa kuwa itakuwa imeandikwa kwa manabii, watakuwa wamefundishwa na Mungu. Hakuna nabii anaenda shule, maana wote wanafundishwa na Mungu. Na ndio ile sura ya 52 aya ya 3 Qur'an, wama yantiqu an hawa in huwa illa wahyuha, kwamba Muhammad hasemi kwa matamanio yake, ila ni wahai ulioteremshwa kwake na amemletea malaika mtukufu, malaika Jibril. Kwa hiyo hoja yako wewe imekufa. Lakini akaja akasema, oh, ni dini ya uongo. Hakuna sehemu amethibitisha. Unajua mimi zamani wakati niko namfundisha zamani ndio hapo. Nilikuwa kikuta sehemu mimi pameandikwa kibao situpe taka, mimi natupa. Kwa nini hujaelekeza ukatupe wapi? Uitakiwa wewe utoe ushahidi kwamba Muhammad ni mtume wa uongo, utoe ushahidi, lakini hujatoa, ni maneno yako. Kwa hiyo ni maneno ya uongo. Kwa hiyo mada hii itakuwa imewashinda, lakini kwa sababu dakika zangu ni chache, tutapambana kwenye maswali. Naomba niishie hapa, lakini mambo mengi ya kusema hayakuwepo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Ustadhi Mbogo. Upande wa Ukristo karibuni sana, mna dakika 3 kwa ajili ya kuuliza swali kuanzia muda huu. Karibuni sana.
Haya, asante sana kupata nafasi hii kwa ajili ya kuuliza swali. Nimefuatilia mafundisho pande zote mbili. Mwalimu Medadi, mchungaji Medadi kafundisha kwa usahihi kabisa. Sasa nataka kwanza, kabla ya kuuliza swali, msomaji, hebu tusomee kwanza kitabu cha pili cha Wakorintho sura ya 11 mstari wa 4. Kwa hizo dakika tatu hizi swali litakuwa limejengeka tu. Tunaanza kwanza hapa 11:4 Wakorintho wa pili.
Wakorintho pili sura ya 11, Biblia inasema hivi: maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine
Ehe. Yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri,
ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali,
mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali,
mnavumiliana naye punde.
mnatenda vyema kuvumiliana naye, si ndio? Sasa ameleta kitabu cha Pasta Mkorofi, sio Biblia.
Yes.
Sasa huyo ni Pasta Mkorofi, kisha asema ni mkorofi, si ndio? Sasa Biblia inatuambia kwamba mkiletewa mchungaji nani Yesu mwingine, sasa huyo analeta Yesu aliyerogwa. Huyo unaweza tumvumilie tu, huyo Pasta Mkorofi inabidi tumvumilie tu, ndio maandiko yanatuelekeza. Mletewa Yesu ambaye siyo yule mliyempokea nyie. Sisi tumempokea Yesu anayeponya magonjwa, anayeponya wenye mapepo, pepo linamkimbia. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri sisi.
Amen.
16:21 mpaka 23 Mathayo, nikaende nikaulize swali.
Mathayo sura ya 16.
16:21 mpaka 23. Mwalimu Kashiabasasha, umeipata?
Yes, there.
Amefundisha sana na vigezo alivyovitoa ni kwamba Yesu alisema anaenda kufa na kufufuka, Muhammad kakataa. Sasa tusomee hapo.
Mathayo 16:23.
Ndio?
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Tangu wakati huo. Sawa? Sawa? Ndio? Ndio?
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata.
Ndio? Ndio? Sawa?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana uyawazi Mungu bali ya wanadamu.
Ndio? Walimu wa Kiislamu Kisedee na Mbogo, naomba mnisikilize vizuri. Yesu anawaambia nitaenda kufa na kufufuka. Petro anasema hapana. Yesu anamgeukia Petro anamwambia rudi nyuma yangu, kikwazo kwangu, uwazi ya wanadamu bali ya shetani. Ili Muhammadi asiwe wa shetani na mawazo yake yasiwe ya wanadamu. Aya gani katika Qur'ani Muhammadi ametangaza kufa na kufufuka kwa Yesu? Naomba unisikilize vizuri swali langu. Nasema anayekataa kifo chake ni shetani, anayekataa kifo chake mawazo ya kibinadamu.
Hayo ni mawazo ya mwanadamu. Sasa aya gani katika Qurani Muhammadi ametangaza na amekubali kwamba Yesu alikufa na kufufuka ili asiwe wa shetani na maneno yake yasiwe mawazo ya binadamu? Hilo swali ambalo nataka lijibiwe. Ushahidi tutapata kwenye Qurani. Sisi Wakristo mara nyingi tunaposoma unabii utimilifu wake tunaupata ndani ya Qurani, ndani ya Biblia ile ile tunapata unabii na utimilifu wake. Aya gani katika Qurani Muhammad kubali Yesu alikufa na kufufuka ili asiwe wa shetani na maneno yake yasiwe ya mawazo ya wanadamu? Asante.
Asante sana Mchungaji Chikawe. Upande wa Waislamu Ustadh Kesede. Karibu sana. Karibu tujibu swali. Kuna dakika 5.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu ambao si Waislamu vile vile nao tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Kwanza nimempa pongezi Mbogo kwa namna alivyokuja kusahihisha na kuweza kupiga msumari. Kwa kweli Chaba sasa umekufa. Na kusikilia huruma maskini. Ni ile tu mtu unajikaza kwamba usije ukadhalilisha kanisa, lakini umekufa kabisa. Yaani haujui hata unachokiongea. Tena la ajabu, katika uongeaji yako uko unaongea midomo inatetemeka. Kwa sababu gani? Haujui utakamatia wapi, ugusie wapi. Umekufa kabisa. Hakuna andiko lolote ambalo umetoa linalosema Muhammadi ni mtume wa uongo. Lakini huko unasema Muhammadi alisema hivi, lakini kwenye Biblia haviko. Muhammadi alisema hivi, lakini kwenye Biblia haviko. Kama Muhammad alisema kitu kikawa hicho kitu ni cha uongo, ukweli wake ni wewe kutoa andiko, yule aliyesema hivi hapa Biblia inakataa, ili Muhammad aonekane kuwa mwongo. Mfano Muhammad aje aseme jamani, mwe mnaingiliana na mzini, ukitoa andiko inakatazwa usizini, hapo watu watakupa pongezi, watasema kumbe Muhammad ni muongo kwa sababu karuhusu watu wazini na huku imekatazwa. Lakini unasema mambo ya wanja. Ye, ulikosa hoja mpaka useme wanja. Uko unasema sasa wewe wanakupa andiko, Wakristo wanaruhusiwa kupaka mavi. Sasa kati ya wale wenye kupaka wanja na nyinyi mnaopaka mavi, yaani mna vitu ambavyo vya kuchekesha sana. Walimu wa Kikristo, kaeni chini, mwache kwa mnasumbua watu mitandaoni. Elimu hamjui wala hamjasoma. Mtu ache sisi Waislamu tusome, kwa sababu sisi ndio Biblia tunaijua na Qur'ani sisi ndio tuna haki ya kuwahubiria watu waweze kufahamu. Hiyo kwanza imekufa kabisa. Mada ya Mtume Muhammad ni mwongo hakuna. Na uliposema kwamba habari ya kusema Yesu anatabiri manabii wa uongo, tumeisha bahatika kuona wale manabii wa uongo sio Mtume Muhammad, lakini ni Wakristo wote duniani. Naenda kwa ndugu yangu bwana nani? Chikawe. Chikawe anasema kuna mtu katika Wakorinto anaotoa 11 kwamba kuna mtu ambaye atakayekuja na Yesu mwingine na injili nyingine kinyume na hii tuliyoipokea, basi huyo atakuwa ni mwongo, mumvumilie. Tumeshatoa kitabu tayari, Mathayo 23:13, waliokuja na injili ya uongo na Yesu wakamkataa ni Wakristo. Hilo tumeshalitoa, halina mushkili. Sasa ndio umeuliza, tumepata katika Mathayo 16:21 Yesu anasema kwamba yampasa kuteswa na kuuawa na kufufuka siku ya tatu. Swali, ili Muhammad awe mkweli, nabii wa kweli, ni wapi anasema Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu? Hilo ndio swali lako. Nataka nilijibu kama mwalimu na usiongezeke tena kujibu hii. Nionyeshe kama Biblia hamuijui na hamjasoma. Ingelikuwa unaijua Biblia haungeuliza kaswali kama haka. Yesu amesema katika Mathayo, maneno hayo yanayozungumzwa katika Mathayo, nani shahidi, nani aliyasema na ameandikwa kwa nani? Msikilize Paulo ndio anakupa majibu. 15 wa Korinto wa kwanza aya ya kwanza mpaka 3 na 4.
Inasema, basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri
Na waarifu ile injili niliyowahubiria mimi Paulo.
ndiyo mlioipokea,
Hapo sasa, hiyo ndiyo mlioipokea. Hamkupokea Yesu, mmepokea ile injili niliyowahubiria mimi. Twende kazi.
na katika hiyo mnasimama,
Katika hiyo injili yangu ndio mnasimamisha imani na ndio mnaamini. Ukileta habari za kufa na kufufuka ni kutokana na ile injili aliyowahubiria na ndio mnakamatia hivi mizizi. Twende kazi.
na kwa hiyo
Na kwa hiyo injili niliyoitoa mimi ndio inawaokoa, sio ya Yesu.
mnaokolewa,
Twende kazi.
ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri,
Sio ambayo Yesu aliwahubiria, niliyowahubiria mimi.
isipokuwa Niliyowahubiri isipokuwa mlioamini bure.
Twende.
Kwa maana naliwatolea ninyi.